Wakenya tunataka kuangalia historia ya ODM in summary. ODM was formed in 2005. Alafu ile uchaguzi mkuu ya kwanza walifanya ilikuwa 2007. 2007 ODM ilishinda viti 99, 99, yani they won 99 seats 2007 general election. Alafu PNU won 78 seats, 78 seats. Aya, hiyo ni 2007. ODM won 99 seats. Aya, tukikuja 2013, 2013 ODM won 78 seats general election 2013. Unaona ina reduce, umeona hiyo different, a different of what? A different of 20 21, a different of 21. They drop, wali drop na 21 seats. Haya, alafu 2013 tulikuwa na Ounye walishikana na Ruto. Ounye alipata TNA. Ounye alikuwa na TNA. TNA ilishinda 72 seats. Alafu PNU ya William Samoei Ruto ilishinda 62 seats. Alafu tunakuja 2017. 2017 ODM won 76 seats. Hiyo ni 2017. ODM won 76 seats. Alafu tukikuja 2022, 2022 ODM won 80, 89 seats. Unanielewa? 89 seats. Alafu 2022 UDA won 138 seats. So unajua, so tunataka kuangalia hii ODM 2027 mambo itakuwaje? MPs za ODM zita reduce ama zita increase? Kwa sababu mi naona zita reduce noma sana, zitakuwa na reduction noma sana, yaani wa MPs watapungua, wale ambao watachaguliwa na chama cha ODM watapungua down kabisa MPs. Wacha tuanze na hii county inaitwa Trans Nzoia, Trans Nzoia County. Trans Nzoia County tukiangalia sai sai vile tunaongea Trans Nzoia County, Trans Nzoia County tuko na constituencies tano. Constituencies tano, ya kwanza inaitwa Kiminini. Kiminini constituency, tuko na Saboti constituency, tuko na Cherangany constituency, alafu tuko na Endebess constituency, alafu tuko na Kwanza constituency. Alafu acha tuangalie hawa MPs wanafanya kazi sahihi kwa hizo constituencies ziko Trans Nzoia constituencies, au MPs walishinda na chama gani 2022 general election? Haya, wacha tuanze na Kiminini. Kiminini tunapata ya kwamba ni UDA. Kiminini ilikuwa DAP. Kiminini ilikuwa DAP Kenya. Kiminini ilikuwa DAP Kenya. Kiminini ilikuwa DAP Kenya. Unajua kuna Kimilili? Kimilili iko Bungoma. Kimilili ni ya nani? Ya Didmus Barasa. Lakini hii ya Trans Nzoia ni Kiminini constituency. Kiminini constituency ilishi DAP Kenya, chama cha DAP ndo ilichukua Kiminini constituency. Alafu tunaenda Saboti. Saboti constituency unajua vizuri sana ni ya Caleb Amisi. Caleb Amisi alishinda na ODM. Unanielewa? Alafu tunaenda Cherangany, Cherangany constituency. Cherangany constituency ni ya DAP Kenya, DAP Kenya, hiyo chama cha Eugene Wamalwa. Na mwenye ako na kusema zaidi, mwenye anauza hiyo chama zaidi anaitwa George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Alafu acha tuende kwa Endebess, Endebess constituency. Endebess constituency tunapata ni UDA. UDA party. Chama cha UDA ndio ilishinda Endebess constituency. Alafu tukienda pale inaitwa Kwanza. Kwanza ilishinda na Ford Kenya ndio ilishinda Kwanza. Ford Kenya ndio ilishinda Kwanza. So Wakenya, mi nitaenda Nitaenda tu polepole, ona hizo western counties ndio nitaenda nazo polepole tupate hii constituency za Western Kenya. Tunachukua county, tunaangalia hizo constituency zote, alafu tunaangalia possibilities za ODM kushinda kwa hii constituency ama kushindwa kwa hii constituency iko aje, kwa sababu nikiangalia hapa Trans Nzoia vile tuko na hizo five constituencies. Kwa hizo five constituencies tumeona Saboti ilikuwa ODM, lakini sasa hivi vile tunaangalia situation iko, tunaona kama DAP itachukua Saboti. DAP itachukua Saboti. Mwenye atasimama hapo Saboti, mwenye atasimama atagombea kiti cha ubunge hapo Saboti lazima asimame na DAP, kwa sababu pale Trans Nzoia anatembea, ametembea mbaya sana. So hapo tumemalizana Trans Nzoia. Trans Nzoia tumemalizana Trans Nzoia, na tukiangalia vizuri sana hapo kwa tunaona kama DAP iko na constituencies ngapi? Iko na constituencies mbili, iko na Kiminini na iko na Cherangani. Alafu Endebess ilikuwa UDA. Na this time round UDA haiwezi shinda pale, haiwezi shinda Endebess. Alafu kwanza ni Ford Kenya. Hapo Ford Kenya bado niko na question mark. Mi naona kwa ufupi tulikuwa tunaangalia mambo ya ODM. Kwa ufupi ODM ita lose. ODM itapoteza hapo penye inaitwa Saboti. Saboti. ODM itapoteza. So hapo tuko Trans Nzoia. Hapo kwa Trans Nzoia tumemaliza leo. Kesho tutaenda, kesho nitaangalia Bungoma. Kesho nitaangalia Bungoma, alafu niende Vihiga, niende Kakamega, alafu ndio niende Busia. Ndio nijue kuna possibilities ya ODM kushinda hizo viti wako nazo sahi Western Kenya. So Wakenya, usiwe na mbio, unifuate tu pole pole, alafu una watch video zangu mpaka ziishe, ndio tutakuwa tunaelewana. Hii mambo ya ODM tutakuwa tunafuata one by one, one by one, one by one, alafu ndio tujue hiyo power Oburu anataka atapata hiyo power kweli, kwa sababu power bila MPs kwa pale National Assembly, my friend, ni kama bure kabisa. So mi kitu nitawaambia watu this time round 2027 ODM, lakini sahi ODM iko na 89 MPs in National Assembly, elected MPs 89. So tukiangalia vizuri sana zita reduce, zinaweza reduce na 30. So nakumbuka 207 ODM ilikuwa na 99 seats, they won 99 seats. Alafu kumbuke before political boundaries zifanywe nini, zigawanywe. Alafu 2013 uliona vile ili reduce, ilikuwa 78. So 2027 ni kama ODM inaweza kuwa na MPs 50 ama 40. That's the truth of the matter, 50 ama 40. So Wakenya wenzangu, kwa majina mi naitwa William JAHOME, incoming MCA Lower Savannah Ward in Embakasi East constituency in Nairobi County. So mi naomba, najua time haijafika, lakini naomba usaidizi wenu. Ikifika time mnisaidie. Namba yangu ni 0791443100. Hiyo ndio namba yangu, na in future nitatoa bank account. Niko na bank account, Kingdom Bank, niko na bank account. Ndio mtu akiniwekea kitu nitakuwa ninapokea na shukran. Alafu nitaanza kuprint ma t-shirts, nitaanza kuprint ma reflector, niende nipeane kwa watu wa boda, niende nifanye 1 2 3 makanisa nini nini. Lazima niende kwa kanisa, nitakuwa naenda kanisa every Sunday. So Wakenya wale ambao wako Kenya, wale ambao wako diaspora, naomba usaidizi wenu, nitembee na nyinyi, alafu nishinde Hii kiti, na hii kiti mi nitaishinda, nitaishinda. Jacaranda, bunge la